Hapa nimekuletea kauli nzito sana ya Freeman Aikaeli Mbowe akisema na kuthibitisha kuwa no reform no election, yaani kama hakuna mabadiliko basi hakuna uchaguzi. Ungana na mimi naitwa Limo Grandson na hii ni Mseto Media. Hakikisha kabisa umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Kwenye upande wa siasa nchini Tanzania hivi sasa, watu wengi wanafuatilia maandalizi ya uchaguzi mkuu ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kinaonekana kuwa na sera ya kuandaa wananchi kushiriki uchaguzi kwa kumpigia kura mgombea urais ambaye tayari chama kimemtangaza Samia Suluhu Hassan, na wabunge pamoja na madiwani watakaotangazwa kupitia tiketi ya chama hicho. Lakini kwa upande wa chama kikuu cha upinzani nchini Chadema, wao wametangaza hakutokuwa na uchaguzi mpaka mabadiliko yatakapofanyika. Chama hicho kimetangaza hayo kupitia kauli mbiu yao ya no reform no election. Pamoja na hilo, ndani ya Chadema kuna kundi limejitokeza likionekana kupingana na kauli mbiu hiyo au msimamo huo unaoongozwa na mwenyekiti wa CDM Taifa Tundu Antipas Lissu. Wengi wanaopinga wanaonyesha kuwa huo ni msimamo wa Tundu Lissu na sio msimamo wa chama uliopitishwa na kamati kuu ya Chadema. Wengi wanaonekana kudai kuwa kama chama kingekuwa chini ya Mbowe basi kisingekuwa na msimamo huo. Sasa kufuatia hilo, Mseto Media tumekuletea kauli ya Freeman Mbowe akiongelea msimamo wa no reform no election. Mbowe aliongea haya akiwa bado ni mwenyekiti wa Chadema Taifa. Tumsikilize hapa.
Eliza wa Nipashe amerudia tena kauli ile kwamba mapungufu mengi ya sheria na kanuni, muda mfupi kwenda uchaguzi, no reform no election. Jamani, ni hivi, anauliza tunadai nini? Madai ni mengi. Tusikubali tena ikawa ni utamaduni wa kudumu, watu hawa wakaendeleza hivi hivi, wakaona na sisi tunakubali kiulaini. Tunadai mabadiliko ya msingi katika reform za nchi kati ya sasa na uchaguzi mkuu ujao, na tunasema tukifika 2025 wakati wa uchaguzi na hakuna reform zozote zimefanyika, tutafanya maamuzi sahihi. Na sisi katika Chadema tunasema tutaendelea kuangalia kwa karibu ni nini kinabadilika. Yako mambo mengi, tutakaa na wadau wengine mbalimbali kuweka national agenda za reforms, lakini no reforms no elections, lakini no reforms no elections, lakini no reforms no elections.
Baada ya kauli hii ya Mbowe, nataka wewe msikilizaji wangu niachie maoni ama komenti yako juu ya hili. Nimekuletea hili kwa sababu watu wengi wanasema no reform no election ni maazimio ya Tundu Lissu na sio swala ambalo Mbowe alikuwa amelipitisha pia. Hii ni Mseto Media, mimi naitwa Limo Grandson. Tafadhali niachie maoni ama komenti yako hapa chini.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.